Hello, kwenye hii video tunaangalia dalili za awali kabisa za ugonjwa wa gono ama kisonono. Lakini kabla hatujaanza kuangalia dalili, tupate kwanza muhtasari kidogo. Ugonjwa wa gono unasababishwa na bakteria wanaitwa Neisseria gonorrhea, na huu ugonjwa unasambaa zaidi kupitia ngono. Inaweza ikawa ni straight sex, inaweza ikawa ni anal sex au oral sex. Zote hizi zinaweza zikasababisha ugonjwa wa gono kusambaa. Lakini pia kitu ambacho labda hufahamu ni kwamba ugonjwa wa gono ama bakteria wa gono wanaweza wakashambulia maeneo mbalimbali ya mwili wako. Wanaweza wakashambulia maeneo ya haja kubwa, mfumo wa uzazi, maeneo ya koo pamoja na macho. Maeneo yote haya yanaweza yakaathiriwa na gono na yakaonesha dalili. Kitu kingine ambacho natakiwa kujua ni kwamba gono, unapopata ugonjwa wa gono au unapopata bakteria wa gono, inaweza ikachukua siku 1 mpaka 10 kuanza kuonesha dalili. Kwa wanawake wanaweza kukaa na ugonjwa huu wa gono au na bakteria hawa wa gono kwa muda mrefu sana, kitu ambacho kinawasababishia uharibifu mkubwa sana hasa kwenye mambo ya uzazi au mfumo wa uzazi kwa ujumla. Kitu kingine cha kuongezea ni kwamba kwa wanawake gonorrhea pamoja na bakteria wengine wanaitwa chlamydia ndio wanaongozwa kwa kusababisha matatizo ya PID, Pelvic Inflammatory Disease. Kwa hivyo kwa utangulizi huo, twende tuangalie dalili za ugonjwa huu wa gono ama kisonono. Dalili ya kwanza ya awali ya gono ni kuhisi maumivu makali mithili ya moto wakati wa kukojoa. Dalili ya pili ni kutokwa na uchafu kwenye uke ama uume. Huu uchafu unaweza kufanana na damu ama usaha. Dalili ya tatu kwa wanaume, korodani linaweza likavimba, linakuwa na muonekano wa kuvimba. Dalili ya tano ni kuhisi maumivu kwa ujumla wakati wa kukojoa. Hii ni kwa wanawake na wanaume pia. Dalili ya sita, hasa kwa wanawake, wanaweza kupata damu katikati ya hedhi. Katikati ya mzunguko wake wa hedhi anaweza kuona damu ambayo sio ya kawaida. Inaweza ikawa inafanana ile ya hedhi ama isifanane, lakini kunakuwa na damu ambayo kimsingi sio ya kawaida. Dalili ya saba ni maumivu ya chini ya kitovu ama tumbo la chini. Dalili ya nane, kwa wanaume unaweza ukapata edema ya kwenye uume, kwa maana ya kwamba uume unavimba na kujaa maji. Dalili ya tisa, kwa wanawake kuna kitu kinaitwa Bartholinitis, ni tezi ambayo ipo kwenye mlango wa uke, inaweza ikavimba ama kujaa maji pia. Kwa hiyo kama unaichunguza unaweza ukagundua hicho kitu. Dalili ya 10 ni kutokwa na uchafu sehemu za haja kubwa na kuhisi haja muda mwingi, na hii ni kama hawa bakteria wa Neisseria gonorrhea wameathiri tayari sehemu ya haja kubwa. Dalili ya 11 ni kuhisi maumivu kooni na miwasho ama vidonda pamoja na kumeza chakula kwa shida mno. Kwa hiyo kama hawa bakteria wamepanda mpaka kwenye koo, na mara nyingi wanafika huku kama unafanya ile oral sex, kwa maana ya kunyonya sehemu za asili za mwenza wako. Kwa hivyo kama hii hawa bakteria tayari wameshafika maeneo ya kooni, basi unaweza ukahisi hicho kitu, maumivu makali, kuhisi vidonda, pia kupata changamoto wakati wa kula. Kama hawa bakteria tayari wameshafika usoni, unaweza ukapata changamoto ya macho kuwa na tongotongo muda mwingi, lakini pia macho yanakuwa yanauma, na kama utachelewa sana kutibu unaweza ukapata kabisa upofu. Hii issue ni kwa watoto zaidi, hasa wale wanaozaliwa na ugonjwa wa gono. Kumbuka ugonjwa wa gono unaweza ukasafirishwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, hasa wakati wa kujifungua. So kuwa makini. Na mwisho ni kwa wanawake, dalili zote za PID ambazo mwanamke anaweza kazipata, anaweza pia kuzipata akiwa na gono, kwa sababu gono ndio bakteria mojawapo ambaye anasababisha hili tatizo la PID. So kama unapata dalili zozote kati ya hizi tulizozitaja, at least ziwe 4 5, basi chukua tahadhari mapema, fika hospitalini, fanya vipimo, uanze matibabu haraka iwezekanavyo. Gono inatibika, inapona kabisa ndani ya muda mfupi, hasa kwa wanawake, kwa sababu ni changamoto kubwa sana na inawasababishia matatizo mengi sana ya uzazi kwa wanawake. Wengi wanakuja kushtuka wakati tayari wameshakuwa wagumba na matasa. So hope umeenjoy somo, mpaka wakati mwingine, bye bye.